Hii hapa historia ya Haji Manara leo nimekusogezea katika chaneli hii ambayo utapata kujua mwanzo mpaka mwisho kuzaliwa kwake na hadi hapa alipofikia. Haji Manara alizaliwa Netherlands katika mji unaitwa Amsterdam na jina lake kamili ni Haji Sunday Manara. Alizaliwa Januari ya tarehe 18. Baba yake anajulikana kwa jina la Sunday Ramadhani Manara na mama yake ni Rehema Hassan Haji. Manara alisoma nasari, alisoma International School of Tanganyika, ambao kama tunavyojua hii International School of Tanganyika ni miongoni mwa shule hapa Tanzania zenye ada kubwa sana, ambao kwa Mtanzania wa kawaida kawaida ku afford ada yake hapo ni ngumu kidogo. Pia akasoma Bunge Primary School na Mnazi Mmoja Primary, Orevo Chimara. Pia habari zinasema kwamba Haji Manara alikuwa ni mtu mzuri sana darasani kwa sababu alipata division 1 huko O level 1 ya 7. Hii 1 ya point 7 hii ikapelekea apeleke katika shule ya vipaji maalumu A level ambayo ni shule ya Mzumbe. Kwa hiyo alipopata 1 ya 7 akawa ameingia Mzumbe Sekondari. College amesoma Mass Communication South Africa. Pia amesoma Advanced Diploma ya siasa, kasomea huko China. Kwa ana knowledge ya siasa Haji Manara, ndio maana kumyumbisha yumbisha inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu anajua siasa zote, siasa za nchi anazijua, pia siasa za mpira anazijua. Haji Manara amefanya kazi maeneo mbalimbali, amefanya kazi na Simba Sports Club, amefanya kazi na Yanga Sports Club, hadi leo hii bado anafanya na kazi na Yanga. Pia amefanya kazi Radio Uhuru, amefanya kazi na ITV Tanzania kama mwandishi wa habari za michezo. Kwa hiyo kiuhalisia Haji Manara ni Mtanzania ambaye anajua anachokifanya na ni mpambanaji na amepambana despite ya hali yake, lakini ni mpambanaji ambao ni mfano wa kuiga kwa Watanzania wengi. Unaweza ukaiga kile ambacho anakifanya na ukafika mbali katika shughuli zako za kila siku, kwa sababu taifa tumebarikiwa kuwa na watu wapambanaji. Unapokuwa umebarikiwa kuwa na mpambanaji ni jambo zuri kwenye taifa lako, kwa sababu wapambanaji ni kioo kwa wengine, wapambanaji ni darasa au elimu kwa wengine, kwa wadogo zetu na hata wakubwa zetu. Unapokuwa na mpambanaji tunapata kuiga kutoka kwao. Binafsi namkubali sana Haji Manara.